Sisi tulifanya makosa na mnisamehe. Tulikuwa natafuta kiongozi tukachagua mfanyabiashara. Eh? Huyu sasa amenyang'anya wa biashara wote biashara Kenya. Ako kwa kila sekta ya biashara. One, ameingia manufacturing. Ako na kampuni mbili manufacturing steel. Amenunua Bamburi Cement. Amenunua kampuni ya tiles. Na ndio ameweka very heavy tax on imported tiles, ndio kampuni yake iuze tiles yote katika Jamhuri ya Kenya. Chuma, simiti na tiles ndio anasukumia sisi affordable housing, kwa sababu ndio anauza chuma na simiti na tiles. Wafanyabiashara wote walikuwa manufacturing ya cement, steel, tiles, amewaua. Ametoka hapo ameingilia medical business. Saa hii anajenga, anataka kuchukua Nairobi Hospital, ile hospitali ya kifahari. Jana all the board members of Nairobi Hospital wamekamatwa, wamekuwa wakisukumwa wabadilishe sheria ndio Kasongo achukue Nairobi Hospital, wakakataa. So polisi wametumika, wamekuwa rounded up wote, wamefunguliwa different police stations, watashtakiwa kesho na mashtaka ya uongo, ndio walazimishwe wajiuzuru, waweke bodi mpya, ndio William Ruto achukue Nairobi Hospital ikuwe hospitali yake. Yeah? Nairobi West Hospital ni yake, na ndio aliua ile hospitali ya Mishra, ndio hii yake ivume. Ameingia biashara ya insurance. The police insurance scheme ni yake, ile insurance scheme ya civil servants ni yake, ako kwa insurance. Ametoka hapo ameingia mambo ya masomo, anajenga university in Eldoret. So anataka kuua Moi University, ndio university yake ipate watoto. Ametoka hapo aliingilia mambo ya Fuliza. Fuliza ni yake, alichukua kutoka Safaricom. Yeah? Ametoka hapo amechukua e-Citizen, ako na 80% shares ya e-Citizen. Ametoka hapo mambo ya hospitality, mahoteli, ameweka mahoteli Taveta, Mombasa, Amboseli, Samburu National Park, kule Mara, Masai Mara, hata amefuga mto ile wanyama wanapitia. Kazi yote ya conferences and seminars and workshops ya serikali inapelekwa hoteli yake ya Weston. Ametoka hapo ameingilia mambo ya banking. Amenunua benki inaitwa Sidian, ambaye pesa yote ya housing, affordable housing, pesa ya SHA, County Government of Nairobi, ametoa hiyo pesa yote kwa mabenki ya serikali kama KCB na National Bank, ameweka kwa Sidian Bank. Hiyo bank every day inatengeneza faida ya 21 million, na nia yake ni kupeleka pesa yote ya serikali Sidian Bank, ndio auwe benki zote za serikali, ikuwe benki yake ndio imesimama. Hoteli ya Tuju amenunua kupitia watu yake akina Chebet. Jana polisi wameenda pale. Unajua wanasema hata punda ukipaka rangi ya zebra saa ya kulia italia nini? Na ndio huyu Kaso, si ndio? Unajua tulikuwa tunafikiria hata punda ukipaka rangi ya pundamilia saa ya kulia atalia kinini? Haya, pale huyu Raphael Tuju, hiyo hoteli amenunua through proxies. Pale iko Land Rovers, Land Cruiser 50 na askari. Who else can send 50 Land Cruiser to evict somebody from his premise? Si ni Kasongo peke yake? Na mimi nimeona Wajaluo pale wanalia. Nyinyi Wajaluo, simuulize sisi. Mnalia hapo, oh, sijui broad base, sijui two term. By the time Kasongo atamalizana na nyinyi, mtauliza sisi wa Kikuyu. Sasa hoteli ya mtu wenu Mjaluo mwenzenu amechukua na anasema muko pamoja. Polisi wamejaa pale, wamefukuza Tuju.
Nyinyi hamjui Kasongo, simuulize sisi. At least Kalonzo alijua hii mtu kuliko sisi. Lakini mimi naendelea kumuongezea makosa ya Kasongo ndio ingie kwa kichwa kabisa. Niendelee kumwambia Kalonzo? Nimwambie nisimwambie? Sasa haya, ametoka hapo. Ameingia mambo ya ICT equipment. ICT equipment yote amepeleka Kenya Power. Kwa sababu mtu ya kabila yake ndio MD. Yeye ndiye ana supply ICT equipment yote Kenya. Ametoka hapo ameingia mambo ya military hardware katika jeshi letu ya nchi kavu, ya maji na ya hewa. All the military hardware Kasongo ndio mwenye kusupply. Wafanyabiashara wote wamefilisika. Ametoka hapo biashara ya dhahabu anafanya na mtu anaitwa Hemeti ambaye ni muasi huko Sudan. Sasa dhahabu inaletwa Kenya, inasafishwa, inapelekwa Middle East. Naye anapatia hao bunduki, naenda kuua wamama na watoto. Na ndio majani chai ya Kenya imekataliwa kwenda Sudan kwa sababu Sudan wamesema William Ruto ameingilia mambo ya Sudan. Hiyo haitoshi, ameingilia mambo ya madini, minerals. Amefanya research, kila shamba yote iko na madini amenyakua. So minerals yote ya Kenya ni yake. Ametoka hapo. Ujue hii mtu hatumuelewi. Ameingilia mambo ya importation of sugar and rice. Pale Mwea tuko na shida, Kasongo ameshikana na watu, ameleta mchele kutoka nje. Factory ya sukari ya Mumias, ya Nzoia, Chemelil, Muhoroni amenunua. Watu ya Western wameumia. On top of that amefukuza Wakipsigis kwa shamba, Wakipsigis. Pale inaitwa Angata, pale Kilgoris, anajenga factory ya sukari. From there ameingilia mambo ya ukulima pia. Shamba ya Egerton University amechukua, analima ngano. Shamba ya Moi University amechukua, analima ngano. So kila kitu kwa hii Kenya, NTSA amechukua na watoto yake, ameleta formula ya kulipisha fines. Hiyo pia ni biashara yake. Mambo ya mafuta, petroleum, petrol and diesel, yeye ndiye analeta kitu inaitwa G to G. Hata ile iko Turkana amechukua. Lakini ile naaibisha ni ile biashara ya mtu ya kawaida ya matatu pia amechukua. Na watoto wake matatu ya Nairobi wanachukua. So ndio tunasema sasa, huyu mtu akirudi kwa bahati mbaya, mkilete mchezo, mkose kuchukua kura na kujitokeza, atauza Kenya na atafute proxies ajiuzie Kenya. So mjue. Na nimemwambia Kasongo, wewe unataka kuingilia mambo yangu na Kalonzo. Keep off family matters. Wachana na mambo ya familia. Si Kasongo wako na watu yao? Si yako na watu yao? Familia yetu wanauliza nini? Eh? Akwende. Aachane na familia yetu. Ati sasa wanapanga kwenda, ati wakienda Ukambani, ati wanasema oh, Kalonzo ni mtu mzuri lakini anakaa na mkabila. Wewe unaambia Kalonzo mambo ya kazi ni yake. Unafikiria sisi ni wajinga? Ati wewe unafikiria unaweza tenganisha familia? Sisi Wakamba na watu ya Gema ndio tulijichanganya kwa kukosa kuongea kama familia. Sasa tumechanuka, tumerefuka. Familia ichanuke isichanuke? Ierefuke isierefuke? We are one family. And our family, the Gikuyu, Embu, Meru, and Akamba, will reach out to our cousins from the Mulembe Nation, our cousins from the Gusii Nation, our cousins from the Mijikenda, from the Taita, from the Taveta, our in-laws wa Masai, our friends ya biashara wa Somali, marafiki yetu wa Jaluo. Tutatafutana na hii watu yote, lakini we will look for them as a family. Tutatoka nje kama familia tukienda kutafuta wengine. Na mimi hiyo ndio yangu, na mimi niko hapo. Juzi ametuma waziri mmoja pale Nakuru kutukana jamii yetu. Huyu waziri ndio mwenye kuuza madawa ya kulevya katika Jamhuri ya Kenya.
Sasa mimi nasema wewe mtu ya kuuza madawa ya kulevya, who are you to lecture the Kikuyu community about their issues, about their leadership? Wewe unazungumza ukiwa nani? Wewe kazi yako ni kuuza madawa ya kulevya, umeua watoto wetu, umeharibu maisha yao. Alafu unaenda Nakuru ati kuambia ati jamii wa Kikuyu ati vile wanatakiwa kukaa na vile wanatakiwa kujipanga. You have no moral authority to lecture our community on their issues and their leadership. Unajua siku Kasongo alileta hiyo mtu kwa baraza la mawaziri, nikamuuliza, wewe Kasongo, mimi umenipatia kazi ya kupigana na madawa ya kulevya na pombe, na mimi nang'ang'ana, mbona umelete mtu anauza madawa ya kulevya kwa baraza la mawaziri? Sasa kama anakaa anaketi na sisi kwa baraza la mawaziri, tutapigana namna gani na hii vita? Akanifukuza. Akaenda hapa mlimani akatafuta mwingine ya madawa ya kulevya akalete. Sasa katika baraza la mawaziri iko watu wangapi? This is the only country in the world where two drug barons sit in the cabinet. Si ndio? Sasa wewe Kasongo, hata kama unachukia hii watu ya mlima kiasi gani, mbona unatumia mtu ya kuuza ya madawa ya kulevya kuja kupatia sisi lecture on how to arrange our issues? Wewe mtu ya madawa ya kulevya, endelea. Nasikia unataka kuwa deputy ya Kasongo, ndio muuze madawa na yeye. Na kama atachukua wewe kama running mate, kazi yetu itakuwa rahisi sana. Presidential candidate ni mwizi, running mate ni muuzaji wa madawa ya kule. Uchaguzi umeisha haujaisha? Eh? So wewe nikwambie, mtu ya madawa ya kulevya, instead of lecturing us the Kikuyu community, be prepared next year in November tutapeleka wewe jela na kukushtaki kwa kuharibu watoto wetu. Yesterday kuna kitu inaitwa Railway City. It's a grant from the British government. Tenda imefanywa. Wahindi wanaitwa China Rail, wa China wanaitwa China Railway, wameshinda at 22 billion. Hataki wafanye. Iko kampuni nyingine inaitwa CRBC. Wamequote 29 billion. Difference of 7 billion. Ameambia Kenya Railways patia wale ya 29 billion, not 22 billion. Ndio hii bilioni 7 atumie kwa uchaguzi. Hawa ya 22 billion wameenda Appeals Tribunal ya procurement. Unajua vile Kasongo amefanya jana asubuhi, wote wamesanywa, wamekuwa deported, wamewekwa ndege, wamerudishwa China, ndio hiyo case ikwishe. So we asking the British government, please, there is no way you can agree to give that grant and 7 billion shillings is stolen and taken for Ruto's re-election. We'll be giving more details in the next 2 days to the British Embassy and the Chinese Embassy, because we're asking the Republic of China to protest the deportation of the directors of China Railway by William Ruto and Kipchumba Murkomen, so that they are denied business. Yet they can save the country and the British government 7 billion.
Katika wizi wa mali ya umma, ongeza East African Portland Cement. Imeuzwa hivi ati inauzwa kusema ni Watanzania wamenunua. We are even seriously investigating the recent divestiture, majority sale ya Nation Media, because ni one of the houses, was because the Nation Media was part of the struggle for the independence of this country. Therefore, independence of the media can never be compromised. Tutashughulia mambo haya, angalieni what exactly has happened, because I'm told now secretly 866 million shillings imekuwa factored in the supplementary budget by the State Department of Broadcasting ili pesa ilipwe haraka haraka. Uliza mwishowe who is the recipient ya hizi pesa. Our friend Raphael Tuju, usiku wa manane, hata sheria inasema if you want to and you are court auctioneer, unataka kwenda kuchukua mali ya mtu, usiende saa 9 usiku. Na vile Riggy G amesema magari ya police is like an invasion, an invading army. Tunasema haki ifanyike kwa Raphael Tuju. And we cannot, we're also observing very closely Ni kitu gani inaendelea kwa mahakama kuu? What is going on at the Supreme Court? Ile karata anajaribu kucheza pale. We want to tell our judges, hata wakibaki wawili, who will exercise fidelity to the rule of law. Those are the judges ambao zote pamoja tutakomboa Kenya hii.
Yapata miaka 5 hivi nikiwa speaker, nilikuwa nimeingia hapo kitambo, watu wanaitwa Kandara Residents Association wakaleta petition wakilalamikia mambo ya historical injustice kuhusu shamba ambalo Del Monte ilikuwa inamiliki, na watu wa National Land Commission wakaidhinisha survey ifanywe mwaka wa 2019. Kamati ya bunge ile ilikuwa inaongozwa na Mama Rachel Nyamai wakazunguka wakapokea maoni ya watu, mwishowe wakasema ekali 7400 ambayo Del Monte walikuwa wamechukua haikuwa yao, na ikasemekana hiyo shamba 7400 ipatiwe residents wa Kandara Residents Association na wengine wa Kiambu in the ratio of 70 to 30. What has happened today? Badala ya hiyo uamuzi wa bunge kuchukuliwa, Kasongo na waziri mmoja hapo na vijana wengine pale kwa wizara ya ardhi wamenyakua hiyo shamba, ndio wananyakua polepole, ili hali wazee wengine hata wamekufa, walikuwa squatters, hata vizazi wao they cannot get even an acre to inherit.
Walipoanza kutusumbua na kutudanganya, kufuta watu wetu kazi, kuua watoto, kulikosekana mtu wa kuinua sauti. Lakini Riggy G akasema nitajitoa. Si ni kweli? Akasema Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, wakati Riggy G alikuwa anaibishwa kule bunge, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akaambia jeshi yake, wabunge wake, kwamba mimi nimejitoa niende nikakomboe kazi ni yangu Riggy G, na MPs wote wakasimama na sisi. Wakati watoto walipoanza kutiwa nyara, kutekwa nyara, Muturi Justin alijitoa akasema hata kama mimi ni waziri lakini sitakubali. Mtoto wake alitekwa nyara, kumbuka, nimekataa Kasongo kuendelea kuteka watoto nini? Eugene Wamalwa hapa alijitoa akasema kwamba hatuwezi kugoja tuendelee kunyanyaswa na Kasongo nikiona, akajitolea.
Sisi tumekuwa tukisema ukweli, hata kama yule ako uongozini anakasirika, sisi tutamwambia ukweli. Na ndio wiki iliyopita sisi katika bunge tuliletewa ule mswada wa kuuza Safaricom, na tukasimama na tukaambiwa Wakenya tudandaganywa. Sisi tunauziwa ile dume yetu nono kabisa, ilipeanwa bei kama ya iria ciũrũragio farasi. Ni kweli? Na sisi tukaamua lazima tuseme ndio wajue tulisema. Hata kama walipitisha, sisi tulisema Safaricom has been undervalued. Safaricom is a waste of Kenyans' resources and it is wrong for such a company to be sold at that price. Ya pili, Kenya Pipeline pia waliuza, na ilipokosa wanunuzi hapa Kenya sababu hiyo bei haikuwa inatufurahisha, walienda Uganda wakapeana kampuni. Sasa tunaambiwa kabla rais atangaze MD wa KP, Kenya Pipeline, lazima watu wa Uganda waseme.